Lile ambalo Mungu analitaka, na sasa mmesimama. Ombi letu kwenu, chapeni Injili, kwa sababu nyinyi mtapita, lakini kanisa la Bwana litabaki kusubiri ujio wa Kristo kwa mara ya pili kwa ajili ya unyakuzi. Mnapofanya kazi ya Bwana, msijitangulize, watangulizeni wa Kristo. Ndio kanisa la Mungu. Mungu awabariki sana mnapofanya hii kazi, lakini mtuvumilie sisi kondoo. Kondoo siku zote ni wasumbufu. Wewe unachunga huku, mimi nimeona majani kule nakimbia. Huku unakuta umerudisha huku, mwingine kondoo amekimbia huku, lakini kazi yako wewe ni mchungaji. Kwa hiyo mtuvumilie sana, mtuchunge kwa upendo, kama vile ambavyo akipotea kondoo mmoja wamebaki 100, unaanza kumtafuta yule mmoja aliyepotea, maana hao wengine wapo, unamtafuta yule mmoja aliyepotea. Kwa maneno hayo, manake wale wanaorudi, mlikuwa na wachungaji wenzenu mnafanya nao kazi, wapokeeni, watengezeeni counseling, wapeni ushauri na saa, wafahamisheni, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni tofauti ya kutokujua kwamba mchungaji una sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mfanyakazi wa kanisa, umeajiriwa na halmashauri, ndio mwajiri wako. Una haki zako kama mfanyakazi na una wajibu wako kwa mwajiri wako kama mfanyakazi, lakini kazi kubwa ya wito wako ni kuchunga kondoo wa Mungu. Hiyo usiichezee kuilinganisha na kazi ya ajira yako, usitawanye kondoo wa Mungu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.